But even as officials ponder on how to end the menace of illicit brew, a section of women who are behind illicit brewing in the North Rift are a happy lot after they quit their illegal trade. But does this mean the end of the problem? Well, recent findings show that more than 3 million people are still affected, as Elvis Kosgei reports.
Pokot County through Chepkorio and Elgeyo Marakwet to Kabisaga in Nandi County, women have found wealth in alternative businesses.
Miaka 20 sikuweza kusomesha hata watoto wale wa kwanza. Mimi niko na watoto 8. Sasa vile nilitengeneza hiyo pombe, hao watoto wakubwa wakiwa wadogo, sikuona hata kitu, sikuweza kusomesha hata hao watoto watatu wa mbele.
Karibu miaka 20 nilikuwa tukikimbizana na chief wetu, sikukuwa na amani, haikukuwa kazi mzuri.
For Lilian Ndiema, aged 41, who practiced the brewing and sale of illegal alcohol for the last 21 years, her life has changed for the better. She recounts how she engaged a local chief in hide-and-seek games for more than 2 decades.
Hiyo wanafunzi naweza nyoa 100 bob per day, imenisaidia mahali pengine. So nilikuwa na mwanafunzi Kapenguria Boys, nikaweza kulipa fees sababu ya hii matofali, sababu nilikuwa nika supply matofali Kapenguria Boys, nilikuwa napewa check ya 100,000. So na nikashukuru tu kabisa na nikaambia Mungu asante. Ulikuwa wapi wakati ule wote tulitumikia shetani, na sijawahi jutia tangu niliacha hiyo pombe. Nimekuwa na amani.
Wamenunua tents on hire. They are now very clean ladies. In fact, they are even helping us they are assisting us kuambia watu wawache mambo ya pombe.
Like Andiema, Yvonne Chepkemboi, a farmer who had brewed chang'aa for 8 years, said that although she started the legal business in order to make a living, she ended up being a drunkard.
Hapo ndio nikaokoka, nikarudi nyumbani, nikakuja nikawacha mambo ya pombe, nikaanza kufanya kazi ingine ambayo saa hii ninaona ni faida kwangu, kwa sababu hata saa hii watoto wangu wako sawa, wamekaa stable, kwa sababu hapo awali chifu walikuwa wanaweza fika, mnafukusana na wao, watoto wanafika kutoka shule wanapata hakuna chakula.
About 40 kilometers from Chepkorio in Kamosor, we found Pastor Peris Kiprop, who is also a mixed farmer and an ex-brewer.
Kulisha inaanza kupea maziwa kidogo kidogo. Alafu nikapanda tena hii managu. Hiyo managu tena ndio ilinisaidia sana, na maisha ikaenda polepole, ikasonga polepole. Bado ninaendelea kupanda viazi kidogo, ninapanda hiyo passion fruit kidogo tena, alafu sioni shida sasa kama wakati ule nilikuwa nateseka kwa pombe.
NACADA CEO Victor Okioma says that there's need to further collaborate with county governments and faith-based organizations to help in public education and awareness campaigns.
County was extremely affected by addiction issues. And that's why we decided that we come up with a partnership between us and as NACADA and the county government. And I must say it has been very productive. I want to appreciate the commitment and the leadership that has been shown by the governor, the one who has just left office, and the current governor was actually his deputy, and therefore we expect that that same leadership will continue and that commitment will continue.
Look forward to having an interagency approach in the fighting of alcoholism in our county, and we will continue working with the national government together with NACADA and other agencies in order for us to have a meaningful way of helping our people.
Okioma says there's need to sensitize the communities and families about risks, protective factors, and dangers of alcohol. The society has been asked to embrace those who have gone through rehabilitation centers. Elvis Kosgei, KTN News.